Nguvu katika kushinda majaribu. Ametuandalia taji kwa yule ambaye atakayeweza kustahimili au kuyashinda majaribu. Si taji tu, bali ni la uzima, na uzima huo ni wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Mtu ajaribiwapo asiseme nimejaribiwa na Mungu,
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
kwa sababu Mungu wetu hawezi kufanyaje?
Kujaribiwa na maovu.
Kujaribiwa na maovu.
Wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Wala yeye Mungu hamjaribu mtu.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Asante. Kinachosababisha majaribu ni tamaa za mioyo yetu. Rudia mstari.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kumbe pasipo na tamaa majaribu hayawezi kuwepo. Kwa sababu ya tamaa zetu ndiyo maana majaribu yanakuja, ndiyo maana majaribu yanazidi, mengine yanatushinda kuyastahimili. Lakini imeanzia wapi? Kwenye tamaa. Haleluya. Kwa maana nyingine, tujilinde tamaa mbaya, kwa sababu zinatupelekea katika majaribu. Hey, hatujamaliza.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Huku akivutwa na kufanyaje?
Na kudanganywa.
Kwa sababu ya tamaa iliyoanzia ndani yake. Lakini ninampenda Bwana kwa sababu amesema atakayeyashinda ataipata taji tena ya uzima wa milele. Kumbe tutajilinda na tamaa zetu, tutayashinda majaribu.
Amen.
Yesu angekuwa na tamaa wakati anajaribiwa na shetani, anamwambia ruka. Sikilize, shangiruka. Angekuwa na tamaa ndani ya moyo wake, lakini alishinda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuendelee papa.
Mstari wa 15. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Asante. Tamaa zinapoanza ndani, shetani anaposababisha tamaa ndani ya moyo, haishii hapo. Waga inaanza kama punje ya haradani, inaenda inakuwa, inakuwa mimba. Haleluya. Tunapokuwa na mimba, waga inaanza na mbegu ndogo sana ndani ya tumbo, si ndio? Lakini jinsi inaendelea kutengeneza mtoto, ndivyo mimba inaendelea kuonekana. Unaweza kuiona mimba ya siku moja? Huwezi. Ndivyo ilivyo tamaa ndani ya mioyo yetu. Biblia inatuambia ya kwamba inakuwa, na kisha kuwa inafanyaje?
Inazaa dhambi.
Inazaa dhambi. Haizai mtoto, haizai chema, inazaa dhambi. Lakini imeanzia wapi? Kwenye tamaa. Na kisha kuzaa dhambi,
Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
ikisha komaa dhambi hiyo inazaa mauti. Kwa sababu dhambi huanzia kwenye tamaa. Inaanza ni kidogo sana. Inaweza ikaanzia kwenye wivu. Nisikilize.
Ukasema kwa nini kaalamu? Kako na kibali, kanapendwa. Hivi kuna jamaa aliniambiaga kwamba kuna kadawa naweza kumpiga asiwa wanamuona kama mavi usoni, si ndio mama? Wakimtazama waone amepakwa mavi. Tayari shetani ameisha panda mbegu. Unatamani akae asionekane ili wewe uonekane. Haleluya. Na dhambi hiyo inaendelea kukua mpaka unaenda kwa mganga, lakini ulianzia wapi? Kutamani nafasi alionaye. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulianzia kufikiria ndani yako kutamani nafasi ya Alam wa kunipa atoke. Sasa unaona hawezi kutoka hivyo hivyo. Dhambi hiyo inakupelekea, tamaa hiyo inakupelekea katika dhambi, na dhambi hiyo inakupelekea kwenda kwa waganga. Haleluya.
Amen.
Na ukisha kufika huko kwa waganga, aidha ni mawili, utamuua ama utamharibu. Imezaliwa nini? Ikisha kuwa kubwa inazaa mauti. Haleluya. Si kwa yule ambaye, bali hata kwako. Umejichimbia kaburi. Yule Mungu, yule Yesu uliyempokea akae ndani yako, akakuwezeshe kushinda majaribu yote. Umemwondoa, umeipatia nafasi tamaa, umeipa nafasi kubwa dhambi. Na utendapo dhambi, unaona kwamba ni vizuri, unaona kwamba wewe ndiwe wajua. Lakini sikiliza, baada ya dhambi hiyo ni mauti. Utasema nani hata kufa? Kila mtu atauonja umauti, si ndio? Lakini je, utaurithi uzima wa milele? Utarithi taji ile ambayo tumeambiwa ya kwamba atakaye yashinda majaribu? Kabla hatujajiuliza vyote, tujiulize kwanza, baada ya haya tunayoyafanya tutakwenda wapi? Tutapokea nini? Tutapata nini? Kwa sababu kama Biblia inasema lipo taji limeandaliwa, ina maana hakuna kazi isiyokuwa na malipo. Hata Bwana anajua kulipa vyema. Twende baba.
Mstari wa 16. Ndugu zangu wapenzi,
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga.
Ndio.
Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wangapi wananielewa jamani? Mungu awabariki. Unajua Injili kwa miaka hii wala kwa wakati huu, Injili ambayo haina receive. Madam, tuko pamoja? Injili ambayo sijawaambia murisivu magari na manyumba, hapawezi patikana makofi au vigelegele. Tunapenda kurisivishwa vyenye viko hewani havina msimamo. Lakini neno la uzima ambalo litabadilisha maisha yako linapozungumziwa au kuhubiriwa, unasinzia. Wengine ndani yao wanasema mchungaji kuna sema na anatuchelewesha, si ndio? Neno la uzima jinsi gani ya kuomba na kumtafuta Mungu ili aweke njia pasipo na njia. Tunashangilia sana kama tumefungwa akili. Pokea kwanza neno la uzima, alafu akili kutafuta hiyo hela ya kujenga hiyo nyumba ili uireceive, Bwana atakupa.
Amen.
Tunachangamkia kureceive sana, tunachangamkia kutabiriwa sana, lakini kumbuka jambo moja, ni kwamba tulipotumwa kufanya kazi hatukutumwa kutabiri, bali tulitumwa kutangaza Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitakapoulizwa kazi niliyofanya, sitaulizwa nimetabiria wangapi. Taulizwa nimetabiriwa wangapi? Umeambia wangapi maisha yako? Ndicho nitakachoulizwa, sio ndicho nilitumwa. Hicho kikija kukwambia ni ziada, lakini kuna neno la uzima. Ni kwa sababu gani wanadamu tumekuwa hivyo? Kwa sababu ya tamaa zilizojaa mioyo yetu. Na ndiyo maana wengi tunapotea, ndiyo maana wengi tunadanganywa, ndiyo maana wengi tunafirisishwa, ndiyo maana wengi tumefungwa ufahamu, kwa sababu hatulitaki neno, tunataka miujiza. Tunasahau ya kwamba ndani ya neno kuna muujiza wako. Nasema uongo? Hapa nikibadilisha nikasema ureceive na viti vitabebwa kichwani, kanisa zima huko kote watajua kama Bethania ibada inaendelea, watu wanafurahi. Na kufurahisha unakwenda wapi? Na kufurahisha kwa kukudanganya, hivyo utavitoa wapi kama hakuna neno ndani yako? Ujue ni jinsi gani utapiga magoti na kuvitafuta mbele za Bwana. Kuvireceive kuna etape, si ndio? Kuna, nisemeje, kuna vipengele. Ni vipengele. Ili tufikie baraka za Bwana kuna utaratibu. Wala ubarikiwe. Ili tuweze kudhirithi baraka za Bwana kuna utaratibu. Si ya kurisivu hewani tu. Mungu wetu ni Mungu wa protocol.
Sio tambarare.